Leo sikuwa niko na muda ya kuongea, lakini wamenichokoza chokoza. Unajua tokea jana tumefanyiwa madharau sana, lakini Mungu yuko. Majina yangu Samuel Chaka. Naongea kama serikali, niko pale ndani katika kabineti ya Ruto, na pia mimi ni mtetezi sugu wa Aisha Jumwa, nikijua kwamba Aisha Jumwa sisi Mijikenda tunamuita Mekatilili wa Menza, yaani Mama Nganga. Mr. Speaker, nashukuru Mungu kwa sababu aliyetoa mada aliuliza ni mbinu gani mtatumia kutoa Ruto. Jibu ni kwamba hakuna. Sasa mwingine hapa anasema eti sasa hakuna wamama wa mimba. Wewe unatoka Western unakaa mwaka mzima unaacha mama Western. Unataka apewe mimba na nani kule? Alafu unauliza mama apewe mimba. Ni sisi Wagiriama tupande mbezi tukapeane mimba kule? Kuna vitu lazima mjijibu wenyewe. Nimekuja asubuhi nafagia pale na fyeka fyeka pale nikakuta walolala pale sikuona kazungu hata mmoja. Nikasema kuna tabu hapa. Mr. Speaker, Ruto amefanya kazi imeonekana. Na sisi kwa sababu kazi yake imeonekana hatuna hofu na 2027. Sisi tunajua mpinzani wetu, tunamjua. Mpinzani wetu ni Kalonzo. Sasa tupate ile historia ya Kalonzo. Jana Kalonzo ameshika umbwa, hana imani na serikali, anataka kulindwa na umbwa. Sasa sisi hatuna shida na yeye kwa sababu hapa tuko msituni, tuko town. Sisi tuna kura. Mijikenda tuko na kura. Kule Western yule ambaye anapinga watu kupinga Ruto ni yule ambaye sio mkulima, ni yule ambaye ni sogi labda hapa, si kazi mbaya, lakini yule ambaye haendi bara amewekwa hapa labda na mama hapa. Sasa yeye hajui Kenya inaenda wapi narudi vipi. Mimi nikiongea, serikali ya Ruto mlipewa Hustler Fund, hamkulipa. Kulikuwa na finance bill mkaangusha. Leo hii bado mnalia Ruto ni mbaya. But mambo yote ambayo yametendeka kwa Ruto bado serikali inaendelea. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali amekosa mshahara. Hakuna mtu ambaye anasema eti hakuna madawa, wamama analia. Ni wale ambao wameshikwa na mimba hawajaenda kliniki. Wewe unakuwa unasalia kwa nyumba alafu kija kwa hospitali sasa unaanza kulaumu daktari. Wewe una wale ambao wameenda hospitali, SHA inafanya kazi. Na kama SHA haifanyi kazi, mbona sisi tukienda hospitalini tunatibiwa? Nyinyi mmeenda hospitali gani? Sisi tulienda hospitalini na tukatibiwa. Na sasa tumeona kana kwamba tofauti ya SHA na NHIF ni kama usiku na asubuhi. NHIF ilikuwa na kuna hospitali maalum ambazo zinatibu. SHA kule kwetu kule ndani kabisa wanatumia SHA. NHIF haikuwekwa, watu walikuwa tunasikia kwa redio. Lakini sasa SHA inafanya kazi kila mahali. Mr. Speaker, tukiongelea mambo ya kuangusha Ruto, tuangalieni pia yale ametenda Ruto. Unaua mtu yule ambaye amekusaidia. Ruto amepata serikali inafanyiwa maandamano. Enzi za utawala marais wote hatukusikia habari za Gen Z. Imekuja utawala wa Ruto. Lakini katika habari hizo zote za Gen Z za nani, maandamano, sufuria, sijui nini kwa kichwa, Ruto ameperform. Yule ambaye anaanza kuhangaika na kuincite wa Kenya kwamba Ruto hajaperform ni yule alikuwa na Kibaki, na Kibaki akajua huyu hata nikimpa hawezi ongoza, akanyamaza. Uhuru akaja akachukua, akabaki pale akihangaika. Huyo huyo ndio mpinzani wetu sisi, hatukampeni sisi, tunafanya kazi ya kwamba ili wewe ujue 2027 tunachukua, wewe angalia sasa mbolea ni 2500. Ili wewe ujue 2027 Ruto ndo atabakiwa rais. Wewe angalia sasa Hustler Fund hatujakudai na hatujakushtaki. Ili wewe ujue kana kwamba wewe Ruto anaendelea kuwa rais. Wewe angalia, kwa mara ya kwanza Raila tumemtetea sisi na anachukua kiti AU. Yeye anachukua kwa uwezo wa William Samoei Ruto. Historia yake hajawahi kusimama akaanguka na hajawahi kusimamisha akaanguka. Amesimamisha Uhuru akapita, akatetea Raila akawa prime minister. Sasa hii amechukua Raila, amemwondoa Kenya, amempeleka kule AUC awe kiongozi wa Afrika nzima. Yaani wale jamaa msiandamane tena, sababu Ruto amefanya uongozi wenu uende kule majuu. Hapa Kenya tuacheni sisi Mijikenda, tutawale tawale kidogo. Mr. Speaker, sisi tuna furaha kwa sababu hii serikali tulitafuta na uchungu na machozi, lakini kwa sasa tunaona mambo ni sawa. Aisha Jumwa anarudi kwa governor Mung'aro, Atatulia, amekuwa mzee. Njoo hapa, ndiye kingpin wetu, akisema right ni right. Na sasa nyinyi jamaa mnasema SHA haifanyi kazi. SHA ni kama hii bunge letu tumeanza leo na tuko na vitu tumekaa sote. Tunaendelea, hatujafagia hapa lakini kesho tutafyeka. Sasa wewe unasababisha mambo ya unatofautisha SHA ifanye vile kwa ifanye NHIF. Mimi namalizia nikisema, jamaa zangu, ndugu zangu, wakazi wa Changamwe, ndugu zangu ninyi, ili sisi tuendelee, tushirikiane na serikali. Ili sisi tufaulu, tushirikiane na serikali. Mimi nasema bila uoga, hapa Changamwe tunajua ya kwamba wanasiasa ni wengi sana, lakini sisi siku hizi tunajua kujipanga, na kujipanga kwetu, yule ambaye atatenda maendeleo yetu, kama vile Ruto ambavyo ametupa Hustler Fund, ametupa bodaboda zile ambazo zinatumia stima, ameongeza biashara zimekuwa nzuri. Ukienda kibandani sasa ilikuwa hakuna sukuma ya 10, tunapata sukuma ya shilingi 10. Ukienda kibandani ilikuwa hakuna tomato za shilingi 10, sasa shilingi 10 nakuwa na tomato 10. Kwa hivyo mambo ni mazuri kabisa. Wakenya sijui kwa nini wanalalamika. Serikali imefanya mambo kuwa mazuri. Wale ambao mnaogopa kuzaa, mnatabisha, mnasikitisha bibi zenu. Kwa sababu eti wao wanasema eti wa bibi zetu hawazae. Watazaa hapa kwa uwanja? Unataka kujotia mimba hapa bibi azae? Si utafute kazi. Upate kazi, utafute kirumu. Utafute kirumu, utafute mtu. Wagiriama hawezi kutongozwa kaja hapa nje. Ni watu ambao wanajiheshimu. Mr. Speaker, sisi ni watu ambao tunaendelea. Na hapa tuko tukisema
Karibu mheshimiwa. Kidogo. Kwa heshima tu. Kwa heshima tumkaribishe Mheshimiwa Gosh kwa makofi. Moja, mbili, tatu. Karibu kiongozi Ali Gosh kwa bunge la Changamwe People's Forum, bunge zuri halina ukabila, bunge la amani. Karibu, karibu sana. Salimia Kenya yetu tatu. Makofi.
Mr. Speaker, kama utanipa nafasi nimalizie, sababu nimeona kiongozi wetu ambaye namheshimu na
Najua unataka kiki hapo. Sawa, piga kabisa.
Mimi sitaki kiki nyingi, lakini nasema ya kwamba ni wakati wa jamii zetu pia tuwe kupata nafasi. Sisi msituachie tu kuuza mnazi na kungoja nazi. Tutaongoza na sisi. Mr. Speaker, lazima tupate kale kaheshima kidogo. Zamani zetu ukiingia Mombasa tunaambiwa eti Wagiriama ni kuzungusha mkunde. Sasa sisi tunatafuta viti na tunaendelea. Na sasa Gosh ni wa kwanza kuchukua kiti. Mr. Speaker, naendelea kusema hivi. Naendelea kusema hivi, Mr. Speaker, ya kwamba tukilaumu serikali, tulaumu kwa yale ambayo hatujayaona. Hii NHIF ilikuwa ina serve matajiri. NHIF sasa inaangalia mlala hoi. Hizi Hustler Fund mbona hamlipi? Serikali ikapata pesa kuwafanyia kazi. Hamtaki kulipa, bado ni Ruto, Ruto, Ruto. Family planning bibi zenu walidunga sababu nyinyi hampeleki unga. Hawazai kwa sababu hiyo. Si muiridhiane bibi zenu wapate mimba. Mwanza kulaumu Ruto, Ruto, Ruto na hupeleki chakula. Sisi tunasema 2027 tuko State House. Ukiniuliza Kenya inaendeleaje, mimi sitakwambia sijui. Kile ninajua kule Kenya rais wetu ni William Samoei Ruto. Ukisema Kenya uchumi unaendeleaje, nasema mimi kwa mfuko wangu sijatabika, niko sawa. Kile najua rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Mr. Speaker, mimi kama ni Kalonzo sina shida na yeye kwa sababu mtu wa amani, lakini kama ni Ruto tutabaki na. Karibu sana Mheshimiwa Gosh, tuko upande wako, asante.